Hichi ni kile ambacho kinaendelea kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine na kusogezea hatua kwa hatua kile ambacho kinashika kasi. Na moja kwa moja tuanze na taarifa kutoka kwenye uwanja wa kivita, ambapo huko siku zinavyozidi kwenda basi mauaji yanaendelea kutokea, yani vifo vya askari wa jeshi la Ukraine vinaendelea kuongezeka. Vikundi vya vita vya Urusi vimefanya Ukraine kupoteza jumla ya wanajeshi 1440 katika eneo maalum la operesheni ya kijeshi katika siku iliyopita, kulingana na data kutoka Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Hayo yakiendelea, vikosi vya Urusi vimesonga mbele mjini Kirovsk, ambapo Ukraine wanaita Zarechnoye katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk, na kufikia viunga vya kusini magharibi mwa jumuiya hiyo. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema wakati wa mapigano makali huko Kirovsk, vikosi vya mapema vya vikosi vya wanajeshi vya Urusi vilisonga mbele kuelekea kusini magharibi na kufikia viunga vyake. Wanajeshi wetu sasa wapo karibu na Krasny Liman. Mnamo Septemba 9, Marochko alisema kwamba vikosi vya Urusi vilikuwa vimesonga mbele huko Kirovsk, DPR, na karibu 70% ya eneo la jumuiya hiyo lilikuwa chini ya udhibiti wao. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, serikali ya Ujerumani inapanga kuimarisha doria za anga nchini Poland kufuatia tukio la hivi majuzi la drone, kulingana na taarifa zilizotolewa na Stefan Kornelius, msemaji wa baraza la mawaziri la Ujerumani. Mbali na ahadi zetu zilizopo katika mataifa Baltic na Poland, Ujerumani itaimarisha na kupanua uwepo wake wa doria ya anga nchini Poland, Kornelius alitangaza. Akihutubia tukio hilo, pia alisisitiza kujitolea kwa Ujerumani kuongeza uungaji mkono kwa Ukraine katika mfumo wa Umoja wa Ulaya. Kornelius alisema kwamba Ujerumani itatetea kupitishwa mapema iwezekanavyo kwa kifurushi cha 19 cha vikwazo dhidi ya Urusi. Vile vile, waziri wa mambo ya nje wa taifa la Urusi Sergei Lavrov, wakati wa mkutano na waandishi wa habari kufuatia mazungumzo ya kimkakati kati ya Urusi na Baraza la Shirikisho la Kuba, waziri huyo alishiriki ufahamu kuhusu mijadala ya hivi karibuni ya Urusi na Marekani. Alibainisha kuwa wawakilishi kutoka mataifa ya Ghuba ya Kiarabu walishiriki kikamilifu katika kutathmini mazingira ya sasa ya kijiografia na kisiasa. Anasema, tulijadili hali ya Ukraine na kubadilishana tathmini zetu za maendeleo ya hivi karibuni, ikiwa ni pamoja na matokeo ya mazungumzo ya Urusi na Marekani, Lavrov alisema. Alisisitiza wasiwasi kuhusu juhudi za serikali ya Kiev kupiga marufuku matumizi ya lugha ya Kirusi. Alionyesha shukrani kwa msimamo wenye uwiano uliodumishwa na mataifa ya Ghuba wakati wote wa mgogoro wa Ukraine, akikubali uungwaji mkono wao thabiti. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Baraza la Ushirikiano la Mataifa ya Kiarabu ya Ghuba linapendelea suluhu la kisiasa la mzozo wa Ukraine na linakaribisha mipango yote kuhusiana na hilo. Katibu mkuu wa shirika hilo Jassim Al-Budaiwi anasema. Vile vile, waziri mkuu wa Slovakia Robert Fico anasema nchi yake inakataa wazo la kupeleka wanajeshi wa magharibi nchini Ukraine na haitachangia wanajeshi wake kwa misheni inayowezekana. Shirika la habari la TASR linaripoti. Msimamo wa waziri mkuu uliwasilishwa na waziri wa ulinzi Robert Kalinak wakati wa mkutano wa bunge. Vile vile, Urusi inazishukuru nchi za Baraza la Ushirikiano la Nchi za Kiarabu za Ghuba kwa msimamo wao wenye uwiano kuhusu mgogoro wa Ukraine na usaidizi katika kutatua masuala ya kibinadamu. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov anasema kwenye mkutano na waandishi wa habari. Vile vile, Marekani inatambua kuwa badala ya kuichochea Ukraine dhidi ya Urusi ni lazima ijikite katika kushughulikia chanzo cha mzozo huo. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi anasema, tunatambua haswa kwamba Marekani inatambua hitaji la kutozidisha mzozo wa Ukraine dhidi ya Urusi, sio kuipatia Ukraine silaha ili kuwatupa raia wa Ukraine kwenye janga hilo, lakini kufanya kazi katika kuondoa sababu kuu za mzozo. Mwanadiplomasia huyo mkuu wa Urusi alisema kwenye mkutano na waandishi wa habari kufuatia mkutano wa Baraza la Ushirikiano la Urusi na Ghuba kwa mazungumzo ya kimkakati. Nikwambie tu kiujumla ni kwamba vita hivi ambavyo vinaendelea kushika hatamu ni vita ambavyo kutamatika leo au kesho inaendelea kuwa kizungumkuti, na kinachofanyika sasa ni vita hivi kuendelea na kuendelea na kuendelea. Na kuna baadhi ya mataifa ya Ulaya ambayo yanaonekana moja kwa moja wanafaidika na vita hivi. Na wanafaidika kivipi? Wanafaidika kupitia kile ambacho wanakifanya kwenye biashara ya kuuza silaha. Inaelezwa kwamba kuna silaha ambazo zinanunuliwa kutoka Marekani. Manake sasa hivi Rais wa Marekani Donald Trump tangu alipoingia madarakani, yeye hatoi msaada wa silaha kama alivyofanya mtangulizi wake Joe Biden. Yeye anachokifanya anauza silaha. Anasema alichokuwa anakifanya Joe Biden, yeye Biden alikuwa akitoa silaha, basi moja kwa moja ni kwamba Anapunguza, yani anachukua budget ya wananchi wa Marekani anaiwekeza kwenye silaha za taifa la Ukraine. Kwa anaenda kuchukua sehemu yoyote, anatoa kwenye hifadhi yake, moja kwa moja zinakwenda. Sasa Trump yeye alikataa kufanya hivyo. Kwa hiyo Trump hataki kutumia fedha za wananchi wake. Kwa hiyo alichokitaka Trump ni kusisitiza NATO, si mnataka kumsaidia Ukraine, basi cha kufanya mimi nitawauzia silaha, nilipe niwauzie silaha. Yes, kwa anachokifanya na analipwa, yeye anawauzia silaha, then NATO ndo anafanya swala zima la kusambaza silaha hizo kupeleka kwa Ukraine. Sasa kilichopo ni kwamba inadaiwa kuna baadhi ya viongozi wa mataifa hayo ambao silaha zote zile hazifikishwi, lakini pia inadaiwa silaha hizo ambazo zinafikishwa Ukraine kwa baadhi ya silaha ni kwamba haziwafiki pia wanajeshi walioko mstari wa mbele vitani. Kwa nini? Ni kwa sababu wanajeshi wengi ambao walitekwa na jeshi la Urusi wanalalamika kwamba walikuwa wana silaha, walikuwa wametelekezwa mstari wa mbele, wamekaa kama mayatima. Kwa hiyo pale wanapoona kikosi cha jeshi la Urusi kinatokea, wanaona kama ni mkombozi. Wanachokifanya wanajisalimisha ili waweze kupona, na wengine wanasema wamegeuzwa kuwa chakula cha mizinga. Sasa hii yote nani anafanya? Ni nani anahujumu jeshi la Ukraine? Analihujumu kila mara kila mara? Ni wao wenyewe au ni majasusi wa Urusi waliopo ndani ya Ukraine? Bado haijabainika, japo lawama nyingi zinapelekwa kwa mwamba Volodymyr Zelensky ambaye ni rais wa taifa la Ukraine. Lawama nyingi zinakwenda kwake, na hiyo yote ni kwa sababu ukiangalia kwenye bara ambalo wapo ni moja taifa ambalo linaongoza kwenye masuala mazima ya rushwa. Kwa wengi wanadai kuna uwezekano yeye pia anachangia hilo, japo Zelensky anaonekana kujitoa sana kupambania taifa lake, lakini pia anaonekana kuwa na hofu. Hofu ambayo inamkabili ni haya ambayo yanaendelea, haya masuala ya rushwa, lakini pia mbali na masuala ya rushwa kuna hichi cha ubadhirifu ambao unafanyika fanyika. Kuna watu naelezwa wamehujumiwa, kuna watu wamelazimishwa kupelekwa kwa jeshini kwa nguvu baada ya sheria kubadilishwa ya kijeshi kuendana na katiba ya nchi ya Ukraine. Sasa kumekuwa na hofu pia kwake endapo akitoka madarakani ulinzi itakuwaje? Ya hayo ni yale ambayo yanaelezwa. Lakini za chini kabisa ni kwamba inadaiwa Marekani wamemwandaa aliyekuwa mkuu wa majeshi wa zamani wa Ukraine awe rais wa taifa la Ukraine baada ya Volodymyr Zelensky. Huyu ni Zaluzhny, alikuwa mkuu wa majeshi wa zamani wa taifa la Ukraine. Je, watafaulu? Watatumia mbinu gani kumkataa Zelensky? Lakini Zelensky kumbuka, yeye anaelekea ukingoni. Zelensky alitakiwa awe ashaondoka madarakani tangu Mei 2024, lakini ameendelea kwa sababu ya sheria za kijeshi. Kwa ina maana haya mambo yakikamilika, amani ikiwepo, taifa la Ukraine litaingia kufanya kampeni. Likiingia kufanya kampeni za uraisi, Zelensky ukiangalia kwa mujibu wa mataasisi mbalimbali aliyofanya ndani ya taifa la Ukraine, ana asilimia ndogo sana za kurudi. Wananchi wamepoteza imani naye, na hiyo yote kwa sababu ya vita ambavyo walidhani ni vya muda mfupi, namna ambavyo vimeendelea na namna ambavyo Urusi na Marekani kupitia kwa Trump walifichua kwamba wao walikuwa wanataka amani kwa njia hii. Zelensky akapewa misukosuko kwa njia hii, akakataa amani na vita vikaendelea, na vita ambavyo kila siku askari wa Ukraine wanaendelea kuuawa kila siku, na vyombo vya habari vya magharibi vinaficha swala hili moja kwa moja, havitoi wazi asilia au takwimu halisi za kile ambacho kinafanyika, lakini askari wa Ukraine wanauawa wengi mno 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 mno. Kwa mfano tu, mfano mdogo, ukitazama katika mabadilishano ya mateka baina ya Urusi na Ukraine katika makubaliano ambayo yalifanyika kuelekea kuleta mazungumzo ya amani waketi meza moja, ukitazama Ukraine alikuwa anapokea maiti nyingi mno za askari wake, na Urusi anasema bado zipo. Mara mwisho hapa Ukraine alipokea maiti 1000 za askari wake, na yeye akatoa maiti za wanajeshi wa Urusi, maiti ambazo hazifiki 80. Sasa ukitazama kwa takwimu hizi, vyombo vya habari vya magharibi vinaficha na yote ni kwa sababu ni ajenda ya kibara. Tofauti na huku Kiafrika Afrika. Kiafrika Afrika ni kwamba vyombo vya habari viko kivyao, serikali zao zipo kivyao, yes, wanakwenda wote wanaparangana. Lakini wenzetu wamekwenda mbali zaidi, wamekuwa wana ajenda ya kinchi, ajenda ya kibara. Yaani kwa mfano sasa hivi iamuliwe kwamba ndani ya bara la Afrika hakuna kusema kwamba Afrika tuna njaa, Hakuna kusema Afrika kuna watu wana kiu na nini. Kwa hiyo inachofanyika inakuwa inaonyeshwa yale maeneo ambayo ni bora tu, ni bora tu, ndo hayo yanaripotiwa tu, hakuna cha misukosuko. Kwa hiyo inapelekea kwa wale msiokuwa wadadisi kuona kwamba Afrika ni eneo ambalo ni kama paradiso. Kumbe kuna changamoto za hapa na pale ambazo ni za kibinadamu kabisa, ambazo hazina shaka yoyote. Kwa hiyo ndicho ambacho wenzetu wanakifanya kupitia vyombo vyao, wanaficha baadhi ya vitu, lakini sasa ukija kufichua, ukivileta kwenye public, ndio kumekuwa na mitihani hapa na pale. Kwa hiyo nikwambie tu kiujumla ni kwamba Ukraine yupo katika hali mbaya, wananchi wake sasa imefikia hatua ya kusema, mwanzo waliunga vita wakasema watapigania ardhi mama Ukraine, lakini sasa hivi wananchi morali imepungua. Zaidi ya asilimia 30 ya wananchi wa Ukraine wao wanasema vita viendelee, wanaobaki wanasema vita visiendelee. Wamechoka. Kwa sababu gani? Wanaume kuanzia miaka 18 wanalazimishwa kwenda jeshi. Kwa asilimia kubwa kuna uwezekano labda takwimu zikija baadaye usishangae Ukraine akawa ni moja ya taifa ambalo lina wajane wengi zaidi katika ulimwengu huu hapa. Sasa yote kwa yote hayo ni mtihani mkubwa sana na ni changamoto kubwa sana kwa jeshi hili la Ukraine na taifa la Ukraine kwa baadaye. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.